Ni siku nyingine ya Jumatatu, leo tarehe 9 mwezi ni Mei.
Mwezi Juni, Juni, Juni.
Nilitaka kujua kama you are alert.
Yeah.
Mwezi ni Juni mwaka 2025. Karibu mtazamaji na msikilizaji, show inaitwaje?
90 plus.
90 plus.
Nianze na Papa Fred Arocho. Vipi baba?
Safi kabisa. Namshukuru Subhana, niko salama wa salmin. Najiandaa tu kwa tarehe 15 mwezi huu hadi tarehe 15 mwezi, tarehe 13 mwezi ujao.
FIFA World Cup Club, sio?
Hapo sasa.
Nimekusoma.
Hapo sasa.
Na whoever is your designer is doing a good job.
Kwa nini?
Na kuona I'm struggling to see you, Arocho.
Nipo. Asante.
Arocho alipotoka Misri aliniletea kanzu.
Yes.
Nimeivaa juzi wakati wa sikukuu ya Eid.
Ndio.
Kwa Landa huwezi sema umetoka Morocco uje ukae tu hapa na tuendelee kuishi.
Cheza chini. Cheza chini. Tulia, tulia, usiogope. Nimetoka Morocco, Casablanca, mazuri hapo.
You want to abduct my kanzu?
Mengi sana. Ayo.
Walai, kama ilivyo ada na desturi, ni Chambua Game awamu ya kwanza.
Kabisa.
Tutachambua mechi mbalimbali. Ligi yetu inarejea tena weekend siku ya Jumapili. Vijana wetu wa Starlets tutawaangazia na kauli pia za Benni McCarthy kabla hajacheza na Chad hapo kesho.
Yes.
Alafu Millennial na Gen Z tumeona jana jinsi hali ilivyokuwa.
Yes.
Alafu baada ya hapo ni Call a Friend. Sasa hivi tumefungua line yetu ya WhatsApp 0719739487. Tutumie yule mtu ambaye kwamba ataka tumpigie simu kwenye Call a Friend, alafu ajibu maswali awe kupata zawadi. Maana wadhamini wamerejea kwa kishindo shindo kishindo kishindo.
Yes.
Alafu mwisho itakuwa Bashiri Game. Laki Heriano pia ameandaa makala, tutayapata kwenye Heriano Corner. Mambo yatakuwa mazuri na ya kupendeza. Na hiki kiti cha nani?
Hey. Hey.
Mbona mkekaa karibu vijana? Vijana ama ni Iberian Derby, Portugal na Spain. Mumeacha mpaka katikati.
Ha, wewe ngoja tulia. Nasikia ni kiti, wacha kime special chair, special seat, special guest.
Ama ni mwenyekiti wa IBC.
Haya, nasikia
Wale hiyo vijana hii. Unasema kuna surprise.
nasikia inakuja. Nasikia ni surprise inakuja. Ndio hiyo.
New signing.
Hey! Hey!
Msa. Hapo sasa. Hapo sasa.
Taratibu kwa Landa, taratibu taratibu. Kwa Landa we are live, we are live.
Taratibu, taratibu.
Yes, hapa niko live. Hey, Katela karibu.
Na mimi yangu ni baada ya show.
Eh?
Yangu ni baada ya show.
Kukaribisha na vidole vitumbua kutoka Morocco. Karibu kwenye show.
Bro, acha tuheshimiane.
Hizi. Karibu sana, karibu sana.
From me to you. Arocho, usiangushe jamii.
Yangu inatembea kwa simu.
Mtoto wa kike karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47.
Yes.
Na baadhi wamemuona kwenye mitandao.
Yes.
Wamemsikia hapa Arocho kwenye Dreadbeat, Reloaded ya radio na ya TV.
Ndio. Naam. Hapo sasa.
Ulitumia mikakati gani kumleta kwenye 90 plus? Wewe kama chief agent.
Wajua lazima tungepata sauti ya kike, na wanadada wamekuwa wakiuliza jamani, maoni yetu. Sasa mjumbe wa wanadada ametua.
Karibu sana mrembo. Hii hapa mic yako vipi lakini?
Poa kabisa. Nafurahia sana kuwa hapa. Thank you, thank you so much.
Karibu.
Hizi chocolate za Morocco.
Fresh live zimeland.
Ah.
Hizo kuna dawa huwa amenyunyiza, utamfuata. Utamfuata baada ya kipindi, shauri yako.
Sasa ndio lengo.
Nipe nikuwekee. Katela mwenyewe.
Yes, Queen of the mic.
Queen of the mic.
Queen of the mic.
Yes. Ah.
Hapa watu wana declare interest yao mapema.
Uh-huh.
He's a Chelsea diehard.
Uh-huh.
He's a Man U sympathizer.
Sio fan, sympathizer.
Sympathizer.
Really?
Na wewe.
As a chairman, I'm neutral. I'm a Bolton Wanderers diehard. Na wewe mtoto wa kike?
Mimi, I support the biggest and the greatest team in the world.
The only one.
The mighty. Yeah? The mighty. Kwa landa cha kuniangalia hivyo.
Na
The only team. Yani hata unajua ni Manchester United.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Ay, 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 ay.
Hatuendi sana.
Ay, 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 ay.
Makofi za kwake, makofi za kwake, makofi za kwake. Makofi za kwake.
I can see the recruitment process.
The qualifications.
Kwamba for you to be part of 90 plus
The
Aha.
qualifiers.
uwe shabiki wa Man U. Lakini tunafurahi tutapiga naye kazi.
Anashukuru.
Unafanya kazi nzuri sana na wewe si mgeni kwa wasikilizaji na mashabiki wetu. Ela ni kukaribisha tu kwenye kipindi cha 90 plus.
Asante.
Haya, usikatae mazuri kutoka Morocco.
Asante.
Ndio hiyo.
Asante. Na zimepimwa kama dawa jamani lo.
Ndio ikikuharibu sana.
Kijana alikuwa Morocco wiki 5, lakini nimemuuliza neno moja la Kiarabu
Shika kichwa.
Ah, Lebes, Lebes.
amenambia tu shagala bagala. Lebe.
Lebes ni how are you? Bekhair ni I'm doing very well in Arabic. Ni nini?
Arocho, do you remember any?
Alhamdulillah.
Umekuwa Misri juzi?
Shwai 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 shwai.
Ah, wewe acha hiyo Kichinese unaongea wewe.
No, shwai shwai, mambo shwari. Shai shai, shai shai. Safi. Show ndo hii, msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji, kipindi ni chako. Nimeambiwa tupo pia live kwenye ukurasa wetu FB wa Radio 47 na pia mitandao naona TV47 kwa Landa.
Facebook tuko ndani kabisa. Yes. YouTube pia utatupata pale TV47 Kenya, na Facebook uliosema kwamba tuko TV47 Kenya pia.
We director.
Ngoja ngoja, director nani wa hisho?
Director.
Amezoom in wapi?
Kindly mustiri Arocho.
Director ana zoom tu nikiwa na mumunya.
Arocho mbona Arocho is dying of hunger. Kwa hiyo shabiki, karibu sana, kipindi ni chako wewe. Yes. Mitandao yetu kama ulivyosikia Radio 47, ukurasa wetu wa FB with the blue tick.
Yes.
Na pia tupo TikTok Radio 47 na X pia Radio 47, YouTube pia TV47.
TV47 Kenya pale utatupata pale, unaweza ongezea pia mchango wako pale, utume mijumbe yako yote hapo ndani pia tutakupata pale.
Ngojeni, wameanza kupiga simu, najua wengi ni kina Hassan Arani wanataka kumkaribisha Katela.
Inawawasha.
Ngojeni kidogo. Na Rocho, tuanzie wapi? Starlets wampigwa 5-1 huko huko Morocco, alikokuwa kwa Landa.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo kuna minong'ono mingi kumuhusu kocha hata kabla ya kwenda kucheza CECAFA, na kuna mechi dhidi ya Gambia kufuzu soka la bara la Afrika.
Ndio.
Ni nini kinaendelea kwenye Starlets?
Kwa hakika Starlets kumekuwa na mambo mengi. Mwanzo uliona mechi kati dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, mechi ya mkondo wa kwanza ambao tulicheza hapa nyumbani. Mashabiki hawakufurahia matokeo na wengi wakamsuta sana kocha na vile alivyofanya selection yake kiwanjani. Kuna wachezaji ambao aliweka nje kama mchezaji Moraa, mfungaji bora kule Misri, na kukawa tu na hali ambayo ilileta joto sana katika mechi ya mkondo wa kwanza, tukapiga sare tasa. Tulipoenda Tunisia, kocha akabadilisha hapa na pale, tukapata ushindi ambao wote tulifurahia. Lakini baada ya pale pia wachezaji wamekuwa wakilalamika kwamba hawajalipwa senti zao, zile allowance zao. Na ni kitu ambacho kimeleta tumbo joto sana. Na kabla ya kikosi kuelekea Morocco kulikuwa na mgomo baridi ambao ulikuwepo, wachezaji walikosa kuingia kambini kwa muda ambao ulitakikana, na unapata kwamba walipoenda kule Morocco morali ya team unity haikuwa, na wakapigwa mabao. Waliporejea kukawa na fununu kwamba kocha amejiuzulu, na hadi sasa bado sio rasmi kama amejiuzulu ama hajajiuzulu. Na pia kukawa na fununu kwamba kuna kocha mpya ambaye atatajwa hivi karibuni kuipeleka kikosi kile kule Tanzania katika michuano ya CECAFA. Yote 9 10, there is no stability pale kwenye timu ya taifa ya wanadada. Na mimi kwa mtizamo wangu, shirikisho it needs to stamp its authority, manake ile team it's at a very crucial moment ambapo tunafaa tucheze dhidi ya timu ya Gambia na tuweze kufuzu AFCON. Otherwise tutapoteza kila kitu ikiwa timu ile bado itaendelea na malumbano yao.
Malumbano yao hayo pia ni mjadala ambao wewe msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47 unaweza ukachangia. Hayo ni ya kina dada. Papa kwa Landa, Madume Benni McCarthy, kabla hujasikia kauli yake na Faruk, yeye amekwenda sare na Chad. Na ukiangalia Chad, Kenya ni mia kuna Chad mia
Kenya ni 111 kwenye 177.
Tunakwenda nao sare, tutacheza kesho, lakini hayo matokeo watu wanauliza McCarthy atapata lini ushindi wake. Watu hawana raha kwa hakika.
Nilikuwa natazama hiyo mechi na nilikuwa kule Morocco Casablanca kwenye nyumba yangu, lazima niringe kidogo. Lakini kuna watu walikuwa wanasema kwamba ile selection ambayo McCarthy alifanya, alikuwa anasema kwamba ilikuwa ni a trial and error. Yaani trial, tuone huyu atakaa wapi, atakaa wapi. Lakini yule jamaa ambaye alikuwa nikitaka akasema kwamba inastahili kwamba kocha McCarthy aweke wachezaji ambao wanaweza maliza game washinde. Tusikuwe tunapeleka wachezaji kule ati kwamba tunaenda kufanya trial and error sababu ati ni mechi ya kirafiki. Weka wachezaji ambao watakupatia matokeo ushinde. Sababu hizi mechi zinachangia ile morali ya timu kule mbele. Ukianza kufanya Chad ambayo inatushikilia hata mashot on target haziko, hiyo ni makosa kwa Benni McCarthy, kocha ambaye akona anajulikana kwamba yeye ni ana his ranking is up there, lakini anashikwa na Chad. Mimi hiyo game haikunifurahisha. First half yote ilikuwa tu very low, haina mbwembwe yoyote, na tuko na wachezaji ambao wana makali ya kuweza kufunga mabao, na tunaweka kwenye bench pale, tunafanya mambo ya mix me down one, nataka kuona wanafanya vipi.
Wanafanya vipi? Na Katela, ukizungumzia Harambee Stars, kabla tujaipata kauli ya Benni McCarthy na Faruku Shikalo, niliona kwenye mitandao mbalimbali WhatsApp, gumzo lilihusu kama anavyosema kweli McCarthy tunajua chani haja na walimsema sana wakati alimjumuisha Wanyama, japo tunajua yalofanyika hayupo kikosini, lakini pia wamekuwa wakitaja kuna baadhi ya wachezaji wanahisi muda wao umekwenda, wanasahau kwamba Millennial na Cristiano ndio hao wanafanya hao, haswa akimzungumzia nahodha Brian Mandela wa sasa. Kikosi unakizungumziaje cha McCarthy?
Mi nitasema hivi, kila mtu alikuwa na time yake. For now, tuko na uprising talents. At least if coach anaweza chukua, kuna vijana wadogo, ile team ndogo, kuna kijana alikuwa anaitwa Kibet.
Naam, Aldrin.
Yes.
Adrian.
Watu kama hao at least wapatiwe chances. Wanyama ilikuwa kitambo. Yes, experience inaweza saidia mahali, but at least tunafaa kitu mpya, si ile kitu ambayo tumeshazoea. Kuna wachezaji hapo Harambee Stars, sitasema majina manake sitaki watu wani crucify.
Umezaliwa ukiona ukicheza.
Sasa kuna vitu tu ambavyo vitaenda tutashinda tukirudia the same same mistake if we don't change our squad. Kuna mambo mingi sana inafaa ibadilishwe hapo. Vijana wadogo sana upcoming wazuri wako hapa. Kuna mtu sitaki kumtaja sana, lakini hapana, ni rafiki yangu na sitaki beef.
Be brave. Katela, be courageous.
Oh.
Katela, no one is going to abduct you.
Sitaki beef. Sitaki beef.
You are in safe hands, Katela. Katela, you are in safe hands.
Sitaki beef. I think kuchukua wachezaji wa kitambo, time yao ilipita. At least kuwaongelesha sawa, kusaidia pale technical bench, lakini kucheza uwanjani we have some new talents that are very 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 good. Watu ambao wanachezea team for the passion, not for the money.
For the allowance.
Aha.
Not for the allowance. Mtu ambaye anajua akipewa hii nafasi ataprove. Unaona, mtu ambaye ako na njaa ya ushindi.
Ile beji ya timu ya taifa.
Tuna miss Oliech bwana. Tuna miss Oliech kwa hiyo squad.
Mimi nitapingana na wenzangu.
Maana naambiwa tuipate kauli ya Benni McCarthy ambaye ni mkufunzi na
Yeah. Benni McCarthy.
Ndio.
nafikiri mchezaji pia Faruk, ndio turudi kumalizia, manake pia itabidi pia tuzungumzie ligi yetu ambayo inarejea na mechi ya Ureno kabla ya kukaribisha mashabiki.
Mimi napingana na hawa jamaa.
Lakini Benni McCarthy kama atazungumza kabla Arocho kubisha na kupinga, kama ipo tuipate kauli yake.
CHAN, our sole focus is on it's home, it's in Kenya, so we want to be ready, we want to be good, we want to be well prepared, and we want to be in the final. We want to give the home crowd something to cheer about by having a Kenya or Tanzania or Uganda in the CHAN final. And that's the sole aim for us, and that's what we're working towards, and hopefully we can achieve it. But the squad that we have, I think, yeah, we have a very good squad.
Our fans should expect nothing less than we're giving our best, because we know this is a preparation for CHAN, and anybody given stage, najua he will give his best because we want to showcase our talent.
Arocho, tukimalizia haya Harambee Stars ndio tujitoze kwa FKF.
Mimi kwa maoni yangu nitaanza na
Ngoja na hizi peremende ilifaa utafune baada ya kipindi.
ndio hali ya game.
Wewe taratibu za show.
Ndio hali ya game. Ndio hali ya game.
Wacha watu wafurahie Morocco. Wacha watu wafurahie Morocco.
Sasa Rocho namsikia kwa hakika Harambee Stars.
Unajua, nianze na Kwalanda. Kwalanda ameongea kuhusu kikosi ambacho kilicheza. Mimi kwa mtizamo wangu, this is the best of the local team tunayo. Kwa sababu ukiangalia hatungeweza kuchezesha wachezaji wengi ambao wanacheza nje sababu tunajiandaa kwa CHAN. Na we'd rather tujue kwamba kwa sasa timu hakuna. Manake mimi ukiniuliza, there was no team ambayo niliona dhidi ya Chad. Ikiwa ndio kikosi ambacho tunacheza nayo dhidi ya katika CHAN, then I'm sorry, we going to have a very weak side ambayo itacheza katika michuano hiyo ya CHAN. Now kitu ambacho tunaweza fanya kama nchi kwa sasa, time hamna, hatuna muda wa kuweza kujipanga.
Manake tupo Juni ndio hii inamalizika.
Ishafe sasa ndio hapo sasa itabidi tukarabati tu, kwa sababu nadhani tumeconcentrate sana na infrastructure.
Ni mwezi mmoja tu CHAN ndio hii.
Tumekuwa tukiongea kuhusu viwanja, training pitches, na tukasahau kwamba
Stadiums.
Kikosi.
lazima pia tuiandae kikosi ambacho kitaweza kutuwakilisha vizuri. Umemsikia kocha akisema kwamba angelipenda timu hii iweze kucheza even katika nusu fainali ama robo fainali ama even fainali ya michuano ya CHAN, lakini kama hatutabadilisha vile tulivyocheza mechi ya mkondo wa kwanza na Chad, then I'm very sorry, timu hii itakosa nguvu ambayo ya kuweza kutuwakilisha katika michuano hiyo ya CHAN.
Dakika 26 baada ya saa 4 za usiku, naona simu zinapigwa, watu wanazungumza nasi kwenye mitandao. Kabla ya kuanza kutagusana nao, there is this small matter, Katela, kuhitimisha timisha ligi yetu ambapo tunakaribia kumaliza, na niliona baadhi ya mechi tutakuwa tunaangalia ubashiri na nini wikendi. Siku ya Jumapili zitachezwa mechi mbalimbali, nikianza nawe Katela.
Yes.
Gor Mahia Ulinzi, Polisi Shabana.
Awacha nikuambie. Yani hiyo
Ligi ishakwenda au bado? Maana wanahitaji hiyo sare muhimu sana Polisi. Niambie ukweli wa mambo.
haya, ukweli wangu na nini yetu local, eh? Police
What, huh?
What?
wata draw.
Na Shabana.
Yeah.
Hey.
Wata draw na yes.
Hey.
Okay.
And you see
Yaani sisi Shabana tukose kumfunga Polisi?
Wata draw na
La haula wala quwata. Kama kuna mechi ambayo tuko sure, manake mkondo wa kwanza tuliifunga hii Polisi.
Yes. Unajua coach wa Shabana amejipiga kifua sana. Ameshasema atawafunga, lakini game ni 90.
Lakini wote wote wamejipiga Okidi na hata Polisi.
Wote nini? Hao watu wana draw. Jiji, Police na Shabana kwangu ni jiji, wana draw vizuri sana.
Kwa Landa, you are a sober man. Arocho, conflict of interest. Siwezi kumsikiliza.
Katela pia
No,
Yeye ni
yeye ni
Shabana.
fan number 15 wa Shabana.
stakeholder.
Katela hataki nani afanye nini, wewe unaelewa. You are only the only sober person. Unaonaje haya mambo?
Mimi naona kwamba
Manake hii mechi hatimaye imefika na iko Machakos, hatimaye imefika.
imefika, imewadia. Yes. Kule live. Yes.
Gor watakuwa Ulinzi Complex na Ulinzi wanacheza na wanafikiria huko mambo yanaendaje huko.
Yes. Mi kwanza najua Ulinzi pale itapiga Gor Mahia pale ni game rahisi sana. Na ile game nyingine pale ya Police.
Oi.
Ngoja utulie.
Ai.
Pale Shabana pale ni GG, lakini kwa naegemea upande wa maaskari wataweza kuwanyorosha au angwana wangu kutoka kule Gusii.
Ngoja sema Ulinzi will kill Gor Mahia.
Very easily.
Hii Ulinzi moja ambayo wamekuwa ombaomba.
Hiyo hata tunaweza ekelea hapa kwa Landa.
Ulinzi
Tuwekeleane.
Ngapi?
ambayo hata
Ulinzi will be hammered.
Leta hapa 500 weka.
ulinzi ambao hata kulipa wachezaji imekuwa ni shida.
Mbona unanidhara? 500.
Ah, toka hapo.
Sikudharau, unataka tuweke ngapi?
500 kwa Landa.
Toka hapo bwana.
Tuweke pesa ngapi?
Umetoka Morocco
Toka
Tuweke pesa ngapi?
500.
Niko na dollars.
hapo na hiyo Moroko yako.
Niko nataka tuweke ngapi?
Toka hapo na hiyo Moroko.
Tuweke ngapi? Mimi nawaambia ukweli, tutakuwa hapa next week. Hapa.
Kauleni haujaniuliza.
Mkishamaliza kushindana mtaniambia niende.
La, Kauleni, kabla tumpishe msikizaji, hujaniuliza. First of all, congratulations Police. Wanaenda kuichukua ligi.
Sahihi?
Mimi I've been
Kawaida.
Sasa hatimaye umekubali.
nimekubali. Unajua I'm a sportsman. Nikiumwa nakubali. Mimi nilijua
Tangu Gor Mahia ilipodraw na Ingwe ukakubali imeenda.
hapana, mimi pale ni vile tulikuwa nabishana tu, unajua mbishi.
Lazima kuna kelele.
Nilijua mahali nilijua Gor Mahia hawatachukua ligi ni mahali walifungwa na City Stars, wakapiga sare na Murang'a. Mimi kwa maoni yangu the league was lost there. Lakini kwa nikirejelea mechi ya Shabana na Police, sioni vile Police itamfunga Shabana. Kwa sasa Police are very very much under pressure. Ukiniuliza Shabana hatuna, we have nothing to lose, manake tayari nambari yetu 4 5 imesimama. Lakini Shabana kufungwa na Police, ai,
Haya.
Haya, tuyaachie hapo kwa
Ai, ai, ai,
Na wewe hapa tu.
sasa.
ai, ai.
Mimi huwa nasema langu jicho.
Jicho.
Tuyaachie hapo kwa sasa. Na kabla hujampisha msikilizaji, kuna hii timu hii ya mzee wa miaka 40 Ureno ilichukua fainali taji jana. Tutaangalia wakati wa ubashiri jinsi mlivyofanya. Ulitarajia jana watu wanazungumza Yamal, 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 Yamal.
Hata mimi nilikuwa kwenye Spain nilisikia uchungu sana Yamal kutoweza ku stand up to the occasion, lakini najua ni pale experience ilikuja pale. Ukiangalia ile timu ya Ureno ilikuwa, that was a very solid team, kina nani Mendes pale, kina team ilikuwa well oiled na walikuwa wamejitayarisha exactly, na walijua weakness ya Spain.
Akawa mchezaji bora.
Spain ni wale wachezaji hata mliona tu hata kwenye ligi yao Barcelona, wengi wao wakitoka pale kwenye team. Spain ni timu ambayo ina concede mabao mengi na hapo ndo wako na shida katika pale defense. Portugal, Ureno, hata uliona kwenye penalties walikuwa ni watu wako na confidence. Morata kukosa kufunga penalty.
Wewe usituvunjie studio.
Mtu wa Chelsea huyo.
Na Katela, Morata kupoteza si mara ya kwanza.
To Chelsea, yes.
Unakumbuka fainali za Euro ile ambayo Italia walibeba kwa kuipiga England. Alipoteza pia penalty na alitokea bench.
Hao ni wana Chelsea. Wana Chelsea.
Kwa hiyo ulitarajia Yamal atapigwa na Cristiano?
Chelsea. Funniest, hapana, mimi kwa ubashiri nilikuwa nimeweka Spain kichwa.
Spain.
Actually nilikuwa nimeweka Spain. Spain wanapiga ndombolo.
Yeah.
Wanapiga kitu safi. Lakini hiyo game it was a tough ndombolo.
Ati wanapiga ngoa?
Sio kibinda ngoi.
Game ilikuwa nzuri, ilikuwa tough, but
Alafu Yamal nikimwangalia kile kichwa chake na madoido, kuna vile alimweka
lakini Nuno Mendes alimweka mfukoni hivi pa alimuweza kabisa. Yeah, so experience pia pale kidogo.
Yeah.
ikamwai.
Mimi mbona uniulizi?
Naja kwako.
Ngoma ya vijana haikeshi. Hawa kina Yamal ni kelele bwana.
Alo. Alo.
Vijana matokeo.
Alo.
Wajua mnabishana na matokeo yalionyesha.
No. Sema old is gold.
Hizi kelele
Unasahau.
Game ilienda pena ni
mingi sawa.
Penalty, penalty haina mshindi.
Yote tisa. Yote tisa jamani. 10 ni kwamba ngoma za vijana
Azikeshi.
Hapana.
haikeshi.
Kitu unasahau, unasema old is gold, si ndio?
Lakini
But new is platinum.
Hiyo platinum ndio
All right?
hatukuiona jana Platinum.
walibeba nini? Walibeba hiyo platinum.
Tulia. Watu ambao ukifika penalty kama walikuwa wamekaza mpaka wakafika penalty, trust me.
Lakini mbona usikazue?
Hizo ni kelele.
Mbona usikazue ungoje wafike penalty?
Kauleni, hizo ni kelele bwana.
Kelele. Hekaya za Abunwasi.
Kama kijana mdogo alimshika mzee mpaka wakafika
Mzee yupi?
Mzee yupi? Hamna mzee.
Mzee yupi?
Hakuna mzee hapa.
Mzee ni wewe.
Nasikia tuko na mention moja hapa ya
Haya.
Aya.
MultiChoice. Uko nayo pale?
Wanasemaje wadhamini wetu?
Wadhamini hapa.
Ni mechi zile za FIFA World Club?
Yes. Nasikia kwamba
Mambo ya kuboeka boeka sababu msimu umekatika.
Hakuna.
yes.
Imefika mwisho. Kauleni, ama kwa hakika mimi nimefurahia sana kwamba kwa sasa DStv wamehakikisha kwamba there is no, inaitwa lal.
Yes.
Ligi imekwisha, lakini sasa tunaingia kwa the best of the best 32 clubs in the world.
Yes. Na Chelsea iko ndani.
Sasa unapenyeza Chelsea.
Ndio hao wanakuambia hapo Arocho.
Hey.
FIFA Club World Cup.
Sasa wewe ambaye ungependa kutizama kuanzia tarehe 15 June hadi tarehe 13 Julai, utakuwa unatizama kupitia DStv ama GoTV app.
Yes.
Mwa! Mimi nakuambia kitu ambacho napenda na DStv ama GoTV ni inakuwa clear. Yaani yule jamaa jasho linaanguka, mwa, unaiona inavyoteremka. Tamu tena sana.
Umesahau pia kusema kwa hiyo DStv Showmax.
Kwa hiyo
Sisi watu wa Showmax. Pia sisi tuko ndani.
Una dial star
4
4 2 3
423 hash.
hivyo tu
Alafu unafanya nini?
Una enjoy.
unakuwa reconnected, unalipa, una enjoy.
Sisi ambao tunapenda kutizama kandanda, mimi timu yangu hapo nitasimama kwanza na Chelsea.
Chelsea.
Nataka kuona vile Chelsea inavyotamba. Ni mwezi mzima kuanzia tarehe 15 June hadi tarehe 13 Julai.
Yes.
Yaani ni sherehe juu ya sherehe. Daila ngoa.
Na usisahau PSG wapo.
Star
Atletico Madrid wapo.
Unajua PSG, unapotaja PSG unataja Arsenal.
Man City wapo.
Tunadai la ngoa.
4 2 3 hash.
Star 423 hash.
Tunadai la ngoa.
Star 423 hash.
4, 2, 3.
Alafu mambo yanakuwa nywe, yanakuwa shwari. Na hata hapa kwenye DStv na GoTV, wakati haya mashindano yanaendelea, usisahau Dirisha la uhamisho linaendelea.
Ndio. Aha.
Nilikuwa naona kuna zile confirmed transfers.
Kabisa.
Ule usajili wa wachezaji unaupata pale kwenye mitandao na mambo yanakwenda uzuri. Nimeona Ferki anakaribia kwenda zake Manchester City.
Yes.
Højlund amesema haendi popote.
Atasalia pale aendelee
Kubaki pale Manchester United.
kucheza ndombolo yake ya bure pale.
Tulikuwa na hizo graphics za transfers eh? Acha zako ya achana na zako.
Nini
Walanda, acha hii vita unaanza.
Nyarigita zile transfers
Vita. Nakukumbusha tu Gastel.
Ha.
Kwa nani?
Mna mambo jamani.
Mgeni siku ya kwanza.
Imagine.
Mgeni siku ya kwanza.
Ama unataka nikurudishie chocolate?
Hata patie mwiko apike. Ni tamu hizo desha. Unajua
Mrudishie.
Haya, kama transfers zipo tayari tumpate Lucky, ndio hizo.
zinakuja. Nasikia ndio hizo zinaja zia za picha ndizo. Haya.
Huyu Mastura nani wa River Plate. Hapo unaona ndio huyo Rayan Cherki.
Mastantuono.
Mchezaji mzuri sana. Olympique Lyon nakumbuka ikicheza Europa dhidi ya Man U. Alikuwa na mchezo wa kupendeza kwenda Man City. Mbeumo huyu
Ndio umo.
ni speculated bado.
Aha.
Jamaa anakuja Spurs pale amesema ataka kuhijack Thomas Frank.
Aha. Mimi kitu ambacho kimenigusia hapo, Kevin De Bruyne anaelekea kucheza Napoli.
Napoli.
Hapo mimi kidogo, yani mimi Kevin bado naona can do a lot pale katika English Premier League, lakini tayari mambo yamebadilika.
Yes.
Manake Napoli wamechukua Serie A, kwa hiyo atacheza klabu bingwa pia.
Papa pale.
Delap tunajua mambo aliyofanya. Arnold.
Matheus Cunha.
Na mbona mwongelee juu ya Kepa Arrizabalaga bana kukuja Arsenal?
Hey. Malizia, malizia, malizia. Matheus Cunha anaenda wapi?
Tumekuachia wewe.
Niongelee watu wa Arsenal.
Tunaongelea vitu kubwa kubwa. Matheus Cunha.
Matheus Cunha.
Ambavyo tunaviona. Arrizabalaga unamuona hapo?
Unamuona hapo?
Arrizabalaga
Lovely player. Naona hapo.
Na huyu kijana amecheza vizuri sana Huijsen ambaye amekwenda Real,
nani
Ndio.
kama ulifuatilia timu ya Hispania jana, akitokea Bournemouth. Ndo haya.
Mabadiliko tu hayo. Sijafurahia Trent Alexander-Arnold kutoka Liverpool. Mimi nadhani I still feel but kwamba ana nafasi. There's a lot that he can still offer katika ligi ya Uingereza.
Haya. Wana Real Madrid watakwambia who are you? Not to be happy.
Una senti.
simu.
Sasa zamu ya kuzungumza na mashabiki wetu, kuwahusisha, kuwachangamsha.
Wacha waongee sasa. Yes.
Tuanze na Lucky Riano.
Hapana, wacha tuingie, wacha tuchukue simu. Nasikia kwamba bado Lucky anapa
Simu
Anaandaa andaa.
barua mavitu pale.
Anabembeleza Atwoli. Nambari zetu za simu ni 0793 047 047 ama 0783 047 047 na mitandao mbalimbali. Changamkia, chambua ni game gani, matarajio yako kwenye FIFA World Club, tuone itakuwaje. Radio na TV47.
Hello, Radio 47.
Halo. Karibu sana baba.
Na watuambie wako wapi na jina lao pia.
Sema Reto.
Salama sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Na uko wapi?
Mimi mtu ya kuku
Eti?
kuchoma madao niko sehemu za Dongozi. Arachukua una sauti yako.
Karibu sana kukuchoma.
Watuambie jina na wako wapi jamani.
Jina nani baba?
Asi kukuchoma.
Radio na TV47. Halo.
Hello, Radio Jambo.
Karibu sana Radio 47 na TV47.
47.
Nani mwenzetu?
Baba.
Amedondoka. Haya, karibu sana. Halo.
Hello, Bwana Rocho.
Salama sana.
Karibu Radio 47 na TV47. Nani mwenzetu? Mpaze sauti kidogo jamaa. Energy.
Energy nimeweka. Huyu ni Jacob Kinyozi kutoka maeneo ya Olkaria Naivasha.
Jacob kutoka Naivasha, karibu sana.
Habari ya kikao nasikia, naona leo sasa mko moto kabisa.
Tuko na mrembo hapa, kwani hujamuona wewe namna gani bwana?
Nikitazama kwa screen nimeona yenyewe iko
Mtu asikudanganye ufungulie TV47. Mama watoto ataleta shida huko nyumbani sasa. Karibu sana bana.
hiyo hii atakileta shida lazima competition ikue.
Umesema competition iko sawa.
Na mimi nangojea venye mnachambua chambua hapo,
Ndio.
Asante.
nikitulia polepole.
Ndio.
Mi nawapongeza sana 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 sana.
Asante.
Asante sana jana Naivasha.
Jana Omera Roch
Jaulkaria.
Hey.
ana Olkaria ka bwana.
Oh, si ni Naivasha.
Jaulkaria.
Alkarau si ni Naivasha ama ni wapi?
Naivasha.
Olkaria iko Naivasha.
Asante.
Asante sana, chambueni kabisa, hapo ndipo.
Hapa ndipo.
Asante.
Halo Radio 47 na TV47.
Arocho,
Sura ni mbaya, roho safi. Leo tuko na mrembo ndani ya studio.
Nimeona na nimesikia kabisa.
Haya, umeona?
Jina lake anatoka wapi huyu jamaa?
Nani mwenzetu na uko wapi?
Naitwa Kiprono Arap Chemini
Arap Kememe uko wapi?
kutoka Eldoret.
Haya, karibu sana. Unachambua game gani ama mchango wako ni upi?
Bibi, tumejifunza mingi sana kwa sport, sikuwa nimejua
Ah, umejifunza mengi eh?
Ndio.
kabisa kabisa.
Tunafurahi sana LD imewakilishwa. Radio na TV47. Halo. Halo. Jamani, kama na punguza sauti ya TV na radio. Halo.
Laki anajitanga nani? Hassan mwana wa Ali, mambo vipi?
Salama baba, nani na uko wapi?
Levi moja ni kwa maeneo ya Busia Bekai.
Ni simu yake ama Levi? Namsikia kwamba
Iko chini hata mimi anakuja kwa mbali.
Sio Bekai, unanipata?
ama anatumia earphone sio?
Ni ile ameweka kijidude kwenye sikio.
Ndio maana.
Hassan mwana wa Ali.
Hapo sasa.
Hapo sasa.
Naam, karibu sana.
Nasema ni Levi moja niko maeneo ya Busia Bekai hapa.
Na kwa sehemu gani jamani?
Karibu.
Karibu sana.
So Arosho, unajua Levi moja ni mwana Arsenali damu.
Arsenali bonus hatujasikia kuna mchezaji mnasajili ama hamna kitu?
Mwanangu.
Ah, Rocho, hujasikia?
Ah, wewe umeona wapi? Hapo umeona?
Wameanza na kipa,
Najua unataka kuchoma, si ati
Kepa Arrizabalaga.
wameanza na kipa.
Wameanza number 1.
unaona nini Arosho?
Wako kwa kipa alafu wanasajili pia mafans.
Tunajipanga, tunajipanga, tunataka kusajili. Sasa mbona uchome?
Mtajipanga mpaka lini?
Nasikia mnasajili mafans.
Lakini nani anajitanga na hasa najua tu unachoma, nilijua tu utachoma, si ati tunasajili mafaa.
Ah, ni sauti ya Rocho, ni sauti ya Rocho.
Unajitetea, si unaona hii ni hii wiki tu ikiisha, hii wiki ikiisha tutakuwa tunasajili, tutakuwa tunatengeneza maneno.
Hamna kitu, hamna kitu.
Tunaombea bwana, tuwe na ushindano bwana.
Alafu naona leo mmekuja leo na karembo kengine hapo hivyo.
Aha.
Hey.
Karembo kaka hapo hivyo ndio kanafanya kakina Rocho kanachangamka kuchangamka.
Kwani wewe hujawahi changamko? Usinichomee bwana.
Kwa hiyo wewe unasema leo sio chambua game, ni chambua karembo.
Rocho. Arocho leo umeamua kuchambua tu karembo si?
Haya, asante sana.
Wewe kaa kwa mada.
Radio na TV47, halo.
Hello Hassan, ukoje?
Salama. Mbona simu za wasikilizaji kidogo wanakuwa chini hivi? Halo. Tunataka watu na energy. Vipi? Hapana. Halo.
Halo.
Watu ndio kama hawa. Nani mwenzetu na uko wapi?
David Osanya.
Devi uko wapi?
Niko Mias.
Mumias.
Miwa.
Mbona unatafuna miwa ukizungumza nasi radio? Na hii ni sauti ni kama shabiki wa Man U.
Kina Katela Masi ndio hao.
Wewe
Ni shabiki wa Man U. Ubaya wao wasikilizaji wetu wamefungulia redio
Wanataka kujisikia.
Ama wako karibu na runinga.
na runinga.
Na kwa runinga.
Wanataka kujisikia.
Sasa ile ndio unaona kuna delay na echo.
Ndio tradition yetu ya Wabaluya. Unafungua TV, unaweka redio na unataka kusikia zote.
Kwa hiyo waendelee nayo.
Inakuwa vigumu.
Ah, si lazima tu, ni kawaida, inakubalika.
Haya. Halo.
Halo.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Huyu ni Peter Shipenzi Msoli Kakamega.
Karibu sana.
Kakamega sehemu gani bwana?
Msoli.
Oh, Msoli.
Ya wanaingilia Shikalagala alafu nateremka ukienda Bukura Butere huko.
Na wajua Musoli Girls walikuwa wakicheza mpira sa vizuri sana.
Ya. Hapo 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 sasa.
Haya, karibu sana baba, awamu ya Chambua Game kwenye 90 plus.
Amesema jina yake nani?
Devi Peter.
Haya, Peter.
Sasa ambia Urojo asiongelee timu ya polisi. Unajua polisi walihurumia tu Shabana.
We unajua Shabana vizuri?
Mimi najua.
Kwa hiyo
Sasa usiongelee Shabana itapata mabao 3 kwa bila.
ngoja, kwa nini unashabikia polisi?
Polisi wanacheza vizuri bwana, wanaweza.
Okay.
Very good. Mwambie, ambia Rocho hapa.
Na unajua polisi walitoka kule relegation.
Mimi namwambia
Walitoka relegation mpaka wakawa nafasi ya kwanza.
Ndio.
Wamejituma.
Wewe unajua matokeo ya first leg kati ya Police na Shabana?
Najua, lakini sasa raundi ya pili
Hebu tueleze ilikuwaje?
Hayo utamuuliza kwenye call a friend.
Wewe si unasikia, ngoja, si unasikia akicheka.
Wewe utauliza wakati wa call a friend.
Wewe utujui bwana.
mimi najua Shabana ilishinda Polisi, lakini nakwambia hii round, this round, Shabana itauma mabao 3.
Ehe. Wewe utujui bwana.
Umesema jina nani baba?
Peter Shipenzi kutoka Musoli, Kakamega.
Arocho umefanya paka Peter akaongea mother tongue. Alisema this round.
Wewe utujui bwana.
Naam, unamaliza.
Alafu bwana, nawaomba tu kama muko na namba ya kocha wa Man U muitumie hapa bwana, asiuze huyu kijana nani anaitwanga aje huyu kijana
Fernandes, Bruno Fernandes.
Bruno bwana, na huyu Kanacho.
Haya.
Okay.
Onaga nacho eh?
Na Kanacho, unajua
Ati tumemwita nani?
We una usicheke.
unajua nini?
Sema baba.
Unajua anaongelea mchezaji mwingine.
Kanacho si mbaya, lakini yani ni kutengeneza tu kitu kidogo kidogo tu ni mzuri, si
Ehe.
Haya, nambari yako ya simu nimeiona hapa inaisha na 716, sio?
mbaya. Bwana,
Nitakutumia namba ya Morimu.
haya mnitumie tafadhali.
Katela, siwezi nikakubali ucheke watu wangu wa Msoli na mimi niko hapa.
Hata kwa kina mama yangu ni hapo Sigalagala. Ukisikia Sigalagala.
Lakini unajua anaongea kuhusu mchezaji ambaye hatumfahamu.
Amesema mtu mwingine si hatujui.
Ngoja ngoja, lakini siwezi kubali ucheke wajomba zangu hewani.
Unajua anaongea kuhusu mchezaji ambaye hatumfahamu kama watu wa
Yupi? Yupi?
Kanacho.
Manchester United.
Ametaja nani ambaye humjui?
Kanacho.
Kuna neno ametamka ambalo mimi sijawahi sikia mchezaji.
Wachana na watu wetu ya Western tafadhali.
Haya.
Radio na TV47, halo.
Hello.
Karibu sana Chambua Game ndani ya Radio na TV47, kipindi cha 90 plus. Nani mwenzetu?
Yes.
Jina nani?
Jina ni Cheru.
Cheru uko wapi?
Cheru tu hivyo.
Niko Kericho.
Oh, Kekericho, karibu sana.
Okay, mi ni fan wa Manchester United.
Aha.
Timu kubwa.
Katela.
Timu kubwa.
Asante.
Unasemaje baba?
Mi nilikuwa tu naona hapa tungesign Arrizabalaga bwana.
Oh, mungesign Arrizabalaga.
Arrizabalaga. Kweli.
Ngoja, mungesign nani?
Yeah?
Nani kusign nani? Mungesign nani?
Gola wa Chelsea.
Nani aitwa nani huyo?
Alafu Arrizabalaga.
Oh, badala yeye kwenda huko Arsenal mumchukue. Kwa hiyo shida Man U ni kipa. Haya. Radio na TV47. Halo.
Halo.
Leo tumewapa muda wa kutosha. Mjomba, wanakuita nani?
Eric kutoka Embu.
Habari za Embu, Eric?
Embu salama bwana.
Karibu.
Ya.
Una maoni gani kuhusu ama unachambua mechi gani?
Mimi nataka kutoa maoni niwaambie
Ndio.
muwe mnachambua at least NSL
Ah, NSL eh?
NSL eh?
sababu mmepotea sana. Kwanza Arocho atambui timu yetu hapa Embu inaitwa
3K. Ah, 3K naitambua.
3K taja ulikuja na jezi yao hapa.
3K team niko nao kabisa, naitambua.
Eh.
Ai bwana Arocho hata atambuangi sionangi akiwataja hapo.
Hapana, ngoja bwana, nishakuja mechi ya 3K wakicheza na mlikuwa mnacheza dhidi ya SSR, unakumbuka?
Ulikuwa
Nilikuwa uwanjani.
au kuwa Arocho wewe?
Haya, pole baba, nitafika mechi nyingine.
Hata mechi ya juzi ilikuwa pale, ilikuwa ni mechi gani wacheza juzi hapa 3K pale Embu Stadium ilikuwa pale.
Yes, mimi nimeenda mechi ya SSR.
Lini bana? Ilikuwa hii weekend. 3K ni watu wangu sana na wafahamu tena, chairman ni mtu wangu wa karibu sana.
Na sasa hivi naona mmoja ashatuma ya call a friend itakuwa ikija baada ya kuhitimisha kitengo hiki, na pia utaniarifu kwa Landa atakapokuwa mwenzetu Laki atakapokuwa tayari na Chambua Game.
Yes, sawa.
Maana kumbuka mitandao yetu Papa Rocho Radio 47 ukurasa wetu FB uliothibitisha tupo mbashara, na pia TV47 YouTube.
YouTube tuko pale.
Nimeona maoni watu wamefurahi kweli kweli, sio?
Wanatuma maoni kabisa hapa. Kuna jamaa anaitwa Duncan Kwemoya anasema live from Nairobi, Buruburu KFC. Anakula tsingoho sitaywa.
Haya, huyu naye anasema Asani, mimi ni Matchcom Steven Nyonga. Wapi? Kisumu. Asante sana. Kagwai anasema badala ya kunipa namba ya Morim Nipe namba ya Katela.
Alo.
Ndio, hata harafa ya Katela imefika hapa.
Katela.
Jamaa anasema Arocho, huyu mwanadada ameonekaniwa kweli, niweke sawa. Van Pasi akiwa Nakuru yuko tayari kupokea na pia kutoa posa. Jamani, imefikia hapo.
Na unajua kuna SGR ya kupeleka ng'ombe na kutoa ng'ombe.
Kuna SGR
Kuna expressway ya reli ya kupeleka ng'ombe kwa kina Katela.
ya kwenda wapi? Wanataka sana.
From where I sit. Radio na TV47 Chambua Game. Halo. Karibu sana. Ujambo?
Unaongea?
Tunaongea?
Hello.
Karibu sana.
Arocho.
Baba, uko wapi ba jamani?
Na makelele bwana.
Hello.
Jamani, ukipiga simu
Tulia.
Punguza.
ama kuwa mali kutulivu.
Karibu sana Radio na TV47 Chambua Game baba.
Unaongea na Ruben wa Shiga, mtoto wa mama.
Ndio?
Mtoto wa mama Ruben uko wapi? Ruben?
Mama amechukua simu.
Oh mama.
Nimechukua simu.
Shaka mambo gani usiku haya?
Rudi ulale.
Simu za radio na TV. Ati mtoto wa mama kule.
Rudi ulale.
Hiyo Airtel mtafanyia mambo mengine.
Mtoto wa mama gani?
Enda kwa bafu uoge.
Halo. Halo. Halo.
Harafa jingine inashuka.
Naam.
Anasema Twiga
Hello, Radio 47.
Na TV47 karibu sana.
hapa ndipo.
Ya, mimi naitwa Martin Wanjala nikiwa Mayanja Kibukia hapa.
Wapi? Wapi huko?
Wapi huko?
Sehemu za Mayanja Kibukia huko ukiteremka Malaba.
Yes, karibu sana Mato.
Ya, mimi ni shabiki wa Liverpool kutoka hapa. Hii peke yangu tu ndio shabiki wa Liverpool Mayanja Kibukia hapa.
Ajama amefanya research ni yeye pekee.
Na umejuaje wewe tu ndio shabiki wa Liverpool?
Unajua sasa wengine walikuwa wanasema ati mimi ni retired pastor, nikaachana na upasta, nikawa shabiki wa Liverpool.
Wewe ni pastor?
Ni retired pastor.
Lakini ngoja, pastor huwa ana retire.
Pastor huwa retire?
Sasa niliona sasa wakati game yangu inachezwa hapo Mayanja Kibukia naacha kanisa nakimbia huko.
Sasa unaacha kanisa unaenda uwanjani?
Naenda kuangalia boli bwana, kwa sababu nilikuwa na msisimuko ya game sana.
Okay.
Okay.
Ya, sasa kuna mjadala mmeongea kuhusu Arnold.
Siweke screen kwa kanisa.
Sasa nilikuwa nataka nijue, kuna jamaa pia alikuwa amenielezaka anaitwa Nathan Mkazi hapo Nyangali. Akasema ati Arnold anaenda Real. Sasa hiyo kitu imenipea tumbo joto. Sijui mtanisaidia namna gani ndio nielewe.
Watu wangu wa Malava.
Na nilimwambia Jarigita hicho kitonge ni muhimu sana cha transfers na rumors. Unaona bwana amepata tumbo joto.
Ngurumo za radi imejaa kwa tumbo hata penye nakaa bwana kukaliki.
Watu wamekaa naye wanasikia tu mingurumo ya radi kwenye tumbo. Arnold ameenda, si mchezaji wa Liverpool tena, kwa hiyo anza kumsahau.
Wacha, okay, sawa bwana, mmenisaidia.
Huyo ameenda na mechi yake ya mwisho uliona akilia mkimwaga bwana.
Sasa hii matumaini yangu imegonga mwamba bwana.
Ilikuwa dhidi ya Palace na ameondoka, kwa hiyo mwanze maisha bila Arnold.
Okay. Alafu tena nashukuru sana hii Kenya Polisi kama itachukua.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa hapo nina furaha sana kwa sababu Koro bana nimechukua muda mrefu.
Kwa hiyo raha ya polisi kuchukua ni iwanyime Gor, lakini si kwamba wewe ni shabiki wa polisi.
Mimi ni shabiki wa polisi, ingawa saa zingine tukikuwako huko kwa wazee mbio ndio hiyo tu, hatunanga huruma kwa kukimbia, lakini wacha wachukue.
Oh, wakati wa mbio tutakimbia baadaye.
Haya, asante.
Anazungumzia maandamano.
Asante sana pastor.
Sasa Waingo.
Ona tumbo joto.
Huo ni Pastor
Ulikuwa unasema una ujumbe?
Ujumbe kutoka kwa Pam. Anasema Twiga na waona kikombe kimeenda na polisi, gotea wote, msalimie sana huyu mwanadada. Anaitwa Pam akiwa Dandora.
Pam.
Pamwadi.
Pam wa D.
Alafu kuna mmoja hapa anatoka Doha, Qatar. Anajiita Wycliffe Ayunga, anasema Shabana 3, alafu ile ingine 1.
Asante. Asante.
Haya, 3, imagine, alafu ati polisi wale wengine moja.
Shabana 3. Alafu asema wale wengine.
Haina shida.
Muguna is watching. Ken Muguna is listening.
Huyu jamaa anaitwa Jackson Misiko kwenye YouTube anasema niko Kakamega Lurambi. Hapo ndio nilicheza shule yangu ya msingi. Tuko ndani, ni Jackson Misiko, asante sana.
Lurambi Primary eh?
Lurambi iko pale, ni pale Lurambi constituency, iko pale Kakamega tu.
Haya. 6 dakika kabla ya saa 5. Nani mwenzetu? Tunamalizia malizia kitengo hiki cha Chambua Game.
Halo Radio 47.
Hapa ndipo baba.
Peter Mugaka wa Chava.
Chavakali eh?
Chava ya.
Mogaka. Habari za Chavakali?
Chavakali.
Chava ni manyunyu hapa na pale.
Maragoli.
Karibu sana baba.
Salimia mrembo mgeni ako.
Mesalimika
Namba ya M-Pesa iko wapi?
Tena.
na kutumia.
We mbona mpiti kwangu ndugu?
Unataka kutuma ngapi?
Ni fair kukuja Chava ni 1500.
Uweke, bora uweke na ya kutoa.
Tuko ndani ya mitambo.
Nani amekwambia huyu hali fair? Haya, watu wa Chavakali hawachelewi.
Ai, Chavakali unajua inamaanisha nini?
Ya?
Mahali pa wasichana. Kwa bahali, yani
Halo.
Karibu.
the place of women, very beautiful women, kwa kina Mavindio director wetu.
Sawa, unasemaje baba?
Ona kuranga ya kwanza na ya pili. Sasa najua ya tatu atakuja.
Mi sikulangi, nitumie tu zote tatu mara moja, ya kukula kwa basi, ya to and fro na ya kutoa.
Haya.
Sawa, acha natuma.
Haya.
Ah, good.
Na unasemaje ama we
Tuko ndani ya mitambo, eh?
Ngeli ya kutoa.
wewe una enjoy show eh?
Na enjoy soup pole pole hapa.
Asante.
Watu wa Chavakali wanatishia Umoja wa Mataifa.
Yeah.
Haya, nyingine hapa Radio na TV47 Chambua Game. Halo.
Hello Radio 47.
Hapa ndipo baba.
Taita Zouma Obekai Teso.
Habari za Teso ush.
Uko poa.
Karibu sana shabiki wa Chelsea.
Mimi ni shabiki wa Chelsea damu.
Unajua tu kwa sauti.
Umejua aje?
Bwana usicheze na mimi.
Hata huyo Levi Obekai ahamie Chelsea.
Ahamie Chelsea atoke Man U.
Atoke Arsenal.
Huwezi ukamlazimisha, ni hiari yake.
Ni jirani wangu huyo.
Ni jirani lakini amepotea.
But kwa sasa hivi niko huku Gatanga.
Unasemaje baba?
Ni game za Kenya sifuatiliangi sana.
Ndio.
Mi nafuatilianga game za England sana sana.
Maana we mzungu. We mzungu twakujua.
Mi si mzungu. Mi si mzungu.
Chelsea unaonaje? Una matumaini kwenye mechi zijazo zitakazoanza weekendi?
Chelsea next season tunabeba ligi.
Next season unabeba ligi.
Mwambie
Hiyo ndoto ni mbaya,
Tunabeba ligi.
Kwa nini?
wewe watu wa amani msichangie kwa mambo ya msichana.
Hiyo ndoto iko sawa.
unaota vibaya sana
Unaota vibaya.
Iko sawa.
sana.
Geuza, badilisha.
Najua watu hao watu walimaliza namba 15 hao wanasumbua pale.
Mwambie bwana.
Tunaomba ubadilishe godoro, hizo ndoto zinatisha.
Namba 15 bado wanapiga vifua timu kubwa, timu kubwa.
Unajua
Namba 15 hii imeleta shida.
nadhani
Arocho, umeulizwa namba 15 na bado unasema timu kubwa.
ni kitanda ndo kuna shida. Hiyo ndoto. Ye baba.
Arocho toka hapo.
Wewe ndio utoke hapo na hiyo ndoto.
Walai, jamaa Gatanga huyu lakini Teso ndo nyumbani kule Busia eh?
Obekai Teso.
Asante baba.
Asante pia nani.
Walai, nafurahi sana ukiwasikia mashabiki hivyo wanatoa hisia zao, kauli zao. Kuna jamaa tumbo joto kwamba Arnold anaondoka, huyu naye anaota Chelsea kushinda ligi.
Sikuota wewe, ngoja kwanza.
Ni
Amesema ndoto yake.
Ndoto yake yeah.
ndoto yake. Amesema vizuri sana.
Nyinyi hamjamuelewa.
Tunaelewa Kiswahili kwa Landa.
Ngoja, alisemaje?
Leo sitaweza kushinda hii kura.
Sasa ndoto ndoto sasa unataka tuielewe vipi?
Hapa.
Kolanda, muda ni wako, amesemaje? Usiseme walikudhulumu.
Wacha nisome jumbe moja kutoka kwa Kevin.
Kabla ya call a friend, unasemaje? Kuna
Kuna jumbe hapa moja kwenye YouTube hapa. Kevin Nyamwamo anasema kwamba Kevin kutoka Busia, Uganda, show iko sawa kabisa, shabiki wa Man U damu. Na leo mashabiki wa Man U ni wengi sana. Ernest Orango.
Sio ati leo. Nafikiri siku zote.
Leo ndo umejaza leo.
Manu, siku
Siku zote.
Namba 16.
zote kwa
Haya, hapo ndipo Obabi from Dago, mwana wa Arsenali na Shabana. Levin Olakashem anasema ni Levi wa Arsenal, timu kubwa, na enjoy show ikiwa mwanadada na muona uko sawa. Levin Olakashem.
Orium no living.
Jamaa yetu anasema mtoto wa Kakamega anapendeza kweli.
Alo.
Edwin Simiyu Sichangi ni msomaji wa habari hapa Radio 47 na hajawahi kutizama wala kusikiliza kipindi hiki.
Lakini
Aha.
Lakini kwa mara ya kwanza amehongera. Yaani yeye nafikiri hata kama hakumbuki chochote tulichodiscuss. Anakumbuka tu mtoto kutoka Musoli.
Yeah. Mi leo hata tutakumbukwa leo jamani.
Nawapata kutoka Kapsara Cherengani, Sule na Mati. Hasani yamsalimu sana Katela, mwambie akaribie bonge la redio. Na ukija next time Transcend. Transcend ile shule ya
Kope.
Shule ya nini?
ni shule ya talanta za vijana na wanariadha mbalimbali.
Aha.
Nduguye ameshinda juzi, ukikumbuka Boston Marathon. Unakumbuka jamaa akitumia ujumbe siku hiyo.
Yes, namshika yule
Anasema anafurahia sana ya usajili wa Chelsea. Ni ndugu Ndiwa, ni Transcend, shule ya vipaji pale Kitale.
kabisa.
Umeona?
Hapa ni Trans Nzoia County.
Vihiga tunasikiliza, tunatizama. Dismas anasema asante sana sana, naona kwenye ukurasa wa FB. Baba Wangila UBA 663J yupo Ebuye, anaelekea Congo DR.
Safiri salama.
Yuko barabarani eh?
Webuye ndio nyumba yeye. Naona muda unatupatia kisogo, tuende kwenye break kidogo.
Halo. Kabla tufute unyunyu, labda nisome rafa hii haraka upesi.
Yeah.
Hello TV47 and Radio 47. Ni Owadgi Yesu, shabiki wa Manchester United na Mighty Kogalo. I'm enjoying the show nikiwa hapa Umoja tu. Anasema anafurahia sana kipindi.
Nice, nice, nice.
Haya, Radio 47 na TV47, Edu mwenyewe. Ujiita Weida Mwanaingwe. Kama unamjua unamjua. Kwa hiyo umesemaje, tupumue kiduchu?
Tuende tupumue kiduchi.
Tukirejea ni call.
Call a friend.
Lakini leo mashabiki wamefurahi. We've donated enough time.
And there's more time.
Reason being
Cartels.
Sio cartels.
La.
tutafanya waniogope.
Sio cartels.
Tutafanya waniogope.
Sio cartels.
Thank you.
Nika
Unanitoa kwa soko, unanitoa kwa soko.
Tela. Uko na CV zishawekwa.
Nia yako ni gani? Nia yako ni gani?
Kumbuka msikilizaji na
Unaniharibia.
Nia yako ni ubaki hapa.
mtazamaji, show hewani ni
90 plus.
90 plus.
7.